Ilikuwa mwaka wa 90, na ukikumbuka vizuri mwaka ule ilikuwa ni mwaka aliokuja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokuja hapa.
Baba Mtakatifu, ndio.
Sasa wakati huo ni Kardinali Rugambwa amekuwa ni mtu mzima, wanaanza kufikiria nani ataweza kumrithi. Basi ikawa nafasi ya kusema walau awe na mtu kumsaidia aliye na nguvu zaidi wakati Baba Mtakatifu atakapofanya ziara yake hapa Tanzania.
Ndio.
Basi nikawa nimekuja kwa nafasi hiyo na nimeanza utume wa kiaskofu katika mazingira kama hayo, na ilikuwa ni kipindi cha miaka 2 ya kujifunza nikiwa askofu mkuu
Mteule. Mwandamizi, ndio.
mwandamizi kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Nilikaa vizuri, tulielewana na mzee wangu hayati Kardinali Rugambwa, tukafanya kazi vizuri mpaka alipofikia umri wa miaka 80, mwaka wa 92, akawa ndio amenikabidhi jimbo kuu la Dar es Salaam, nikawa kama askofu.
Na mbili.
Na ni wazi nilipokabidhiwa madaraka ya jimbo nilipata hofu nyingine, kwa sababu nilijua, kwanza nilikuwa najiuliza watu wa Dar es Salaam wamejua, wameongozwa daima na kardinali kwa miaka mingi.
Mingi.
Sasa mimi nakuja askofu tena kijana mdogo na nimetoka porini kule Tunduru na nini, sijui watani
Umetoka porini huko kusini. Watakuelewa.
na tutapokeanaje wote na nini.
Ndio.
Lakini hapo lazima niseme waamini jimbo kuu la Dar es Salaam siwezi kuwasingizia kitu chochote kinachokuwa kibaya. Wamenipokea toka mwanzo vizuri na wamenitia moyo mpaka tukaweza kufikia hatua tuliyokuwa nayo mwaka wa 2019.
Ndio.
Ilikuwa 19, ndio
2019.
nilipo kabidhi madaraka kwa askofu wetu mkuu wa sasa.
Ndio, kwa sasa.
Ila kwa ujumla sina cha kulalamika, sina cha kugombana. Dar es Salaam kinyume kabisa cha yale niliyoweza kuyafikiria mwenyewe, wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa umisionari wangu hapa Dar es Salaam.